Hello, karibu katika video yetu, na leo naenda kuonyesha namna gani nilivyoweza kuingiza 38,000 ndani ya masaa 24 kwa kuuza program ya thamani ya 19,900 bila kuongea na mteja kwenye simu. Na hii ni program ambayo inahusiana na masuala ya afya. So hii ni biashara ya afya. So hii ni moja ya formula ambayo nimeitumia na ni nzuri sana na imeweza kuniingizia hela. Katika group letu nilitoa mafunzo kwamba namna gani unavyoweza kugeuza 15,000 kuwa 150,000, ambapo ni kwa kuuza ebook, na kushapata wateja wakishanunua katika ebook unaingiza katika group, and then baadaye it means hao wako tayari kuweza kununua product zako. Na hiyo ndio njia ambayo nimeweza kuitumia mimi. Nilichofanya, nimetangaza program, it means napata wateja, inaingiza katika group, and then baadaye itakuja kuuzia product za nini, za kampuni za network marketing. Ushanipata? But kuna mfumo ambao nimetumia. Sawa, huu mfumo kidogo unaweza kuwa ni mpya kwako wewe, lakini ndio ambao nimetumia, lakini pia unaweza kufanya kazi hata kama ukiwa na group. So ni mfumo gani ambao unaweza kutumia ili kuweza kuingiza hiki kipato? Japokuwa ni hela ndogo, unaweza kuiona ndogo, lakini hao ni watu wawili tu wamenunua. Just imagine wangetokea watu 10 sasa hivi. It means na 190,000, watu 20 maana yake na 330,000. Na kitu ambacho ndicho kinachoendelea kwa sababu bado tangazo liko hewani. So it means kwamba bado nitapokea watu and then pia nitawapitisha katika huu mfumo, and then it means nitazidi kuendelea kuingiza hela. But nimerekodi ili kuweza uone kwamba namna gani njia inafanya. So mfumo niliotumia kuuza ni kama hivyo kwamba nausha tangazo kwenye ads, ndio tangazo. Sales funnel ni mfumo ambao unapeleka kwa chuja, and then kwenye WhatsApp napokea majibu yao, na baada ya hapo na direct katika sales page ambapo nakutana na copy iliyoandikwa na copywriting ya mauzo, and then wakishasoma wanajisajili kule, kuna form ya order, and then nikishapokea form ya order kwenye WhatsApp malipo, namtumia utaratibu wa malipo, na baada hapo kulipia, it means nakuwa nimeingiza mtonyo wangu. So hizo ndizo hatua ambazo nazompitisha mteja. So namna gani nimeweza kufanya hivyo? Endelea kutazama video hii. Hatua ya kwanza, tumerusha tangazo, na kama unavyoenda kuona hii ndio tangazo letu, japokuwa tumelipause, tulirusha jana. Sawa. So tutalifungua ili kuweza kuelewa. Okay, so hii ndio tangazo letu. Kama ukiona nimeelezea hapa kwamba 7 day challenge, unataka kupunguza kilo 1 hadi 5 ndani ya siku 7 bila kufanya mazoezi wala kujinyima kula wala kutumia dawa gharama. Na mimi nimeandika hivi because najua washindani wangu na najua wateja ambao na target. Sasa na wewe usije kukurupuka kwa kuona mimi nimefanya hivi nipata matokeo na ukasema ni copy na kupaste. Utaenda kujaribia biashara yako, kwa sababu hii mimi siuzi product, kuna kitu ambacho ninauza. Sawa. Ukiendelea kutazama hii video utaweza kuelewa zaidi. So nimetarget hapa watu ambao wanataka kupungua lakini wanapenda kufanya mazoezi na wala hawataki kujinyima kula na wala hawataki kutumia madawa ya gharama kubwa, lakini wako tayari kufanya chochote ili wanahitaji njia ya haraka rahisi ambayo itaweza kuwasaidia kuweza kupunguza uzito. So nimetengeneza tangazo as you can see, na hapa juu kuna caption ya niliyoandika. Sawa. So kama unahangaika kwa muda mrefu pasipo na mafanikio na unataka kufikia malengo yako hivi na hivyo kadha kadha. So hatuwezi kureview lote. So hili ni tangazo. Na kama ukiona it means tangazo langu likiruka, watu hawafiki katika WhatsApp yangu. It means wanapeleka katika mfumo. Mfumo huo unaitwaje? Tunaita sales funnel. Wanapeleka katika mfumo kwa ajili ya kuchuja na utaweza kuona ni sehemu gani wanapofikia. Sawa. So it means mtu atabofya learn more, it means atapelekwa katika huo mfumo. Kwa maana yake akifika katika huo mfumo, it means atakutana na baadhi ya maswali, it means atajaza. Kwa hiyo lengo la kwanza, hatua ya kwanza ni kutengeneza tangazo ambalo lita attract wateja ambao nawahitaji, lakini pia nimeongea na wateja ambao nahitaji mimi kutokana najua sifa zao, najua matatizo yao, najua njia wanazotamani kuzitumia, na najua washindani wengine wanatumia njia gani. Okay? So hicho ndio hatua ya kwanza. So baada ya kuwa tangazo, it means watabofya, watapelekwa katika sales funnel. So katika hatua inayofuata nitakuonyesha sehemu ambapo wateja hawa wanafikia kwa ajili ya kuweza kufanya nini, kupitishwa katika mchujo. Katika tangazo letu, so wateja wale hawatofika katika WhatsApp, watafika katika sales funnel. Hii ni sehemu ambayo naitumia katika mchujo, na tutakutana ujumbe kama kwamba fomu ya kujiunga na challenge ya siku 7. Ujazaji wako wa taarifa sahihi utakusaidia kuingiza katika nini, challenge yetu. So maana yake akifika, kitu cha kwanza atachokifanya hapa ni kujaza jina lake lakini pia atajaza mkoa alipo, na pia nimemwekea swali la mtego ili kuweza kujua kwamba huyu ni mteja kweli, ambapo hapa tuelezee changamoto yako inayokupelekea kutaka kupunguza uzito na kitambi na nyama uzembe. So it means akija kujaza jibu la hili swali, Maana yake itanifanya kujua kwamba huyu ni mteja kweli au si mteja, unapoteza na muda. Lakini pia namuuliza swali lingine kupitia challenge nataka kupunguza nini? Uzito, kitambi, nyama uzembe, kitambi mwili mzima. Lakini pia swali lingine la mtego ambalo niliyomwekea hapa mteja huyu, namuuliza kwamba una kilo ngapi? So hili jibu litanifanya kujua kwamba huyu ni mteja au si mteja, na utaweza kuona huko mbele zaidi kutokana na majibu ya wateja, na nitakuonesha ili kujua kwamba huyu ni mteja au si mteja. So katika biashara unayofanya ni lazima ujue kwamba ni majibu gani mtu akinipa najua ni mteja na majibu gani akinipa sio mteja, ili uweze kujua kwamba nikiweka swali hili nitajua huyu ni mteja au si mteja, na hayafanani, na wala usije ukakimbilia ukakopi ukasema na mimi nitafanya kama hivyo, kwa sababu ninachokifanya mimi tofauti na utakofanya wewe. So kitu cha muhimu, kaa katika biashara yako, angalia wateja wako unaohudumia, sifa zao ni zipi. Ukishazijua sifa zao, maana yake utapata maswali ya kuwauliza watu wengine ili kujua kwamba hawa wanaendana na wale wateja ambao mimi nahitaji kufanya nao kazi. Okay? So tukiendelea, baada ya hapo wakishajaza fomu, it means chini watakutana na hichi kidude, watabofya ambacho kimesema tuma maombi on WhatsApp, na baada ya kubofya kinachofuata maana yake nini? Ninapokea sasa majibu yako kupitia WhatsApp. Nikishapokea katika majibu yako kupitia WhatsApp, maana yake nakagua. Ushanipata eh? So nakagua and then ninawapeleka katika hatua nyingine. So huu ni mchakato wa kwanza. Unaona namna gani mteja anavyopitishwa. Hapo nampitisha katika kuchuja. Kwa wale ambao wamebonyeza matangazo kwa bahati mbaya, it means wakifika hapo hawatojaza, watarudi. Kwa wale wafanya biashara wenzako pia wanaweza asijaze hapo akarudi. Na hata akijaza utajua tu majibu yao. Kwa sababu mtu kama ume tatizo huwezi kulielezea vizuri kuliko mtu ambaye anaumwa tatizo. Umeshanipata? Kwa hiyo maana hapa napunguza zile takataka. So napata watu ambao wana uhitaji na kile ambacho nachokitangaza. So baada ya hapo tutatazama hatua ya pili, namna gani napopokea majibu katika nini? WhatsApp yangu, namna gani napopokea hizi form za order. Sasa baada ya kujaza fomu nitapokea majibu kama unavyoona kwamba hii ni ujumbe ambao utakuja kwenye WhatsApp yangu. Na ukitazama huyo mtu sawa, tukiangalia majibu yake hapa kwamba kama tulivyoandika kwamba ni fomu ya kujiunga challenge, hapa atajieleza kwamba hii ni Farhat yuko Zanzibar, na atajielezea swali langu kama unavyoliona, ndiye jibu lake ataelezea kupitia challenge unataka kupunguza nini, kitambi ya nyama uzembe, kilo zake hivi. Lakini kutokana na majibu kama haya, huyu si mteja, kwa sababu nimemueleza nielezee changamoto yako inayopelekea kutaka kupunguza uzito kitambi ya nyama uzembe, naye akasema nataka kuwa niwe physical fit. It means huyu mtu si mteja. Umeona? Kwa sababu yeye hana tatizo kubwa la kumfanya atake kupunguza. It means hayuko tayari kutumia pesa. Na utaona kwa nini ninasema hivyo. Na mimi nimejua kwamba si mteja, yeye nikamtrick. So it means kwamba mtu akishanitumia ujumbe kama huu, hatua inayofuata namtumia ujumbe kama huu ambaye inampeleka katika nini? Sales page, ambapo atakutana na ujumbe ambao umeandaliwa na copywriting na utaenda kufahamu. So it means hapa namwambia asante kujaza fomu, tumepokea maombi yako na maelezo mengine, na mwisho siku ninamtumia linki hapa. And then manake aende kule akasome kwa muda wake. Ushanipata? Sasa kwa kuwa huyu si mteja, nilichogundua nimemtumia message saa 10:55 and then saa 10:57, it means dakika mbili. Inawezekanaje dakika mbili kutumia kusoma yote? Nikajua kabisa sio mteja. Na kama ukiangalia kule alipoenda kujaza fomu ya order, amesema hapana, sipo tayari kwa sasa. And then nikasema sina hiyo hela kwa muda huu, asante. So kama mtu hawezi kutumia shilingi 19,000 kupata suluhisho la kupunguza uzito, yani 19,000 yenyewe hana ndani, yani hana. Huyu mtu anaweza akatumia 100,000 kupata product ya kupunguza uzito, kitu ambacho hakiwezekaniki. So maanake huyu si mteja, na mimi wala sina haja ya kumfanyia follow up eti kwamba baadaye anaweza kapata hela. Huyu unaachana naye na deal na watu ambao wako serious. Sawa? So tutaenda kutazama watu ambao wako serious na mtu ambaye amelipia. Utaweza kutazama majibu yao na uweze kuona namna gani mfumo unavyofanya kazi. So tukitazama, so huyu ni mteja. Ushanipata? Huyu ni mteja, nataka nikuoneshe sasa namna gani wateja wanavyoelezea. Akiangalia hapa, umeona majibu yake kwamba hivyo nakuwa mzito sana kutembea na kufanya nini, lakini angalia hapa BM yangu haipo vizuri, nina uzito mkubwa kuliko urefu wangu. It means huyu mtu anajua tatizo lake na ashaye kutafuta suluhisho lakini hajapata matokeo. Na kama unavyoona jinsi anavyoelezea changamoto yake, anaelezea kabisa anajijua. Umeona? Lakini pia angalia kilo ambazo kwa nazo ni 102. It means huyu mtu ana tatizo.
Umeona? So haya ndio maswali ambayo naitumia. Haya ni machache, yako maswali mengi ambayo naweza nikatumia kwenye swala uzito. Sio lazima iwe ni kilo. Watu wengine wanaweza waka fake, kuna maswali mengi sana ambayo naweza nikayatumia. Mshapata? But haya ni marahisi kukuonesha kwamba njia ninazokufundisha zinafanya kazi na mimi pia nazitumia. Ushanipata? So baada ya kupata majibu yake, it means nampeleka katika ujumbe huu wa kupeleka ukurasa, ataenda kusoma and then ataweka order. So kama unavyoona hapa ameweka order. Kwamba nipo tayari nitumie utaratibu na kila kitu, and then nikamtumia hapa namna ya kufanya nini malipo, and then huyu mtu akalipia kama unavyoona, akatuma hapa hela. Sawa, akatuma hii hapa hela kama unavyoona, and then na mimi nikamwadi. So hivyo nilivyofanya. Kwa hiyo nimemtoa teja kwenye tangazo, nikapeleka katika sales funnel ya mchujo, nikapokea nani, and then nikampeleka kwenye nini, kwenye sales page, na baada hapo anaenda kula naweka form ya order, nikishapokea nampa malipo. So it means ni hatua nampitisha mteja. Sawa. So hatua inayofuata nitakuonyesha namna gani nilivyoandaa sales page. Lakini kuandaa sales page si lazima. Kama huna ujuzi wa kuandaa sales page unaweza kuuza ndani ya group. So ila nakuonyesha sales page ili uelewe kwamba copywriting ni muhimu sana. Kwa sababu ujumbe nilioandika kule ni copywriting, ni muuzo kwa maandishi na nimeingiza 19,999 kwa mtu mmoja, sijampigia simu, hajasikia sauti yangu, ila nimeuza kupitia maandishi. Na hiyo ndio uzuri wa kutumia ujuzi wa nini, wa copywriting. Unaweza kutuuza katika group, unaweza kuuza katika sales page. So right now tuzame kwenye sales page ili uweze kuona namna gani nilivyoandaa sales page ambayo inawashawishi hawa watu kuweza kufanya maamuzi ya kujiunga sasa hivi na sio baadaye. So watu wakishanitumia ujumbe wao kupitia sales funnel, nachofanya na watumia hii linki. Sawa. Hii linki inawapeleka katika nini? Katika sales page. Ushanipata? Na nikisema sales page maana yake ni ukurasa wa mauzo. So ukurasa wa biashara wa Facebook au wa Instagram. Ni ukurasa wa mauzo ambao unakuwa ni kama ki website fulani, lakini inakuwa sio website. Hii lengo lake ni kuuza. Unaweza kuuza program, unaweza kuuza product, umeona? Ndio vile, au unaweza kuuza hata service, huduma. Ushanipata? So tuangalie kwamba mtu akibofya link anapeleka katika ukurasa gani ili uweze kunielewa vizuri zaidi. Sawa. So huu ndio ukurasa ukifika, na nimelaza simu hivi kutokana na resolution za video za YouTube. Sawa, eh? But huu ndio ukurasa ambaye anafika, anaendelea na kukutana na kitu kama hichi kwamba 7 day challenge program, punguza uzito kilo 1 hadi 5 pamoja na kitambi na mazoezi ndani ya siku 7. And then ninaweka kitu kinachoitwa subheadline ambayo ndio hiyo umechoshwa na kujaribu kupunguza uzito na nini wa kadha, and then nimeweka picha yangu kujitambulisha pia. And then sasa naanza kutumia copywriting. As you can see, naanza kuelezea maumivu ya mteja. Naelezea kiasi cha kwamba ajue kwamba naelewa changamoto yake, naelewa struggle yake. So naelezea na pia najua njia anazozitumia, it means nazibatilisha na naonyesha kwamba kwa nini hazimpi matokeo. So sitaweza kusoma yote kwa sababu ni ndefu, but nitakuwa na kuchambulia ili uweze kunielewa vizuri. So hii ni sales page. So ujumbe kama huu sio lazima uwe na sales page. Ujumbe kama unaweza ukauandika vizuri kama mimi ninavyoandika, and then ukautumia kuuza kwenye group. Umeona? Point ya msingi, mimi naandika kama vile naongea, naandika kama story, siandiki kama vile nafundisha watu wapi darasani. Na hiyo ndio uzuri wa copywriting. Kiasi cha kwamba nachotakiwa kuandika ni kwamba mlengo akisoma aweze kusoma ya pili, ya tatu bila kuchoka, bila kuwa na uvivu mpaka mwisho. Na hiyo ndio siri ya kutumia nini? Copywriting. So kama unaona hapa naanza, je, umekuwa ukihangaika kwa muda mrefu bila mafanikio na huenda umejaribu kushinda na njaa, na mwisho wa siku hakuna matokeo mazuri upata, na pengine ukaona sijui ni hivi na hivi. Umeona, ukakata tamaa, ukaenda kuingia mtandaoni, ukajaribu labda kunywa maji ya vuguvugu, sijui kutumia supu ya kabichi, upunguze kula, ufanye mazoezi kila siku, umeona. So na muda mwingine nikasema hapa kama kutumia dawa za gharama, lakini mwisho wa siku unapoteza pesa nyingi sana, na pia unakosa matumaini, labda nguo hazikupendezi, unahofia mpenzi wako atakuacha kutokana na umbile lako. So it means naelezea, kabla sijaanza kuelezea ninachokiuza, it means naanza kuaddress tatizo lake. Umeona? And then baada hapo na muonesha kama hapa kwamba najua, kwa mfano kama ukiangalia wapi kuna sehemu hapa ya umeona, nikamuuliza hapa, vipi nikikwambia kuwa kuna njia ipo ya kuweza kufanya hivyo? It means baada ya kuelezea tatizo nikamuelezea matumaini anayotaka.
Yaani matokeo, nikagusa matokeo yake. Then nikamuuliza, vipi nikikwambia kuna njia ambayo ipo inaweza kufanya hivyo? Njia ya kwanza safari yako kupunguza kitanda nyumba uzembe bila kufanya hivyo ndani ya siku. And then nikajua ni ngumu, umeona? Nikamwambia najua ni ngumu kuniamini kama njia hii ipo kweli, kwa sababu wewe ndio umejaribu njia mbalimbali. So manake hapa sasa najibu vikwazo vya mteja. Je, hii kweli itafanya kazi kwangu? Je, kuna watu washai kutumia na wakapata matokeo? Umeona? So it means nikamuonesha ushuhuda wa jukwaa letu, na kama unavyoona hawa ni watu ambao niliwasaidia bila kutumia product ya kupunguza uzito, bali niliwafundisha. Niliweka mafunzo bure, nikawafundisha siku 7 na wakapungua kweli, na kama unavyoona it means nikapata shuhuda, na leo hii natumia kuweza kuuza nini? Program. Sawa. So it means hivi nilivyofanya, nimetoa kwanza mafunzo kutest, je, kila ninachokielewa kinafanya kazi kweli kabla sijaanza kukiuza. And then kinafanya kazi kweli, it means tayari nishapata kitu cha kuwauzia watu. And then hivyo nimeingia. Sawa. And then mwisho siku nikaweka mtego mmoja hapa. Kumbuka ile message nilikuonyesha yule dada ambaye alikimbilia kutuma akasema hana hela. It means yeye hakufika chini, alikimbilia hapa chap kubonyeza hichi kitu. Ushanipata? So huu ni mtego nilioweka. Atakayekimbilia hapa, yani kuna asilimia ya 70 si mteja. Lakini atakayekimbilia hapa na akafanya maamuzi, it means ni mteja ambaye yupo katika asilimia 3, mteja ambaye yuko tayari kulipia sasa hivi. Ushanipata eh? Lakini trick ni kwamba mtu atakiwa asome chini, kama unaona hapa jinsi ya kupunguza. It means sasa hapa ndo naanza ku address suluhisho ambalo linaweza kumfaa. Kwa hiyo nimekuja hapa namchambulia huyu mteja kumueleza njia, lakini njia hii nampa sababu ya kwa nini ajiunge katika programu yetu. Umeona? Ukiangalia chini hapa, it means nikamuelezea siri ya kupunguza uzito kwamba formula ni nini, ni lishe na kimetabolic. And then nikamwambia hii ndio sababu inahitaji mpango maalum. Yaani hapa nampa reason ya kwa nini ajiunge na programu yetu. Ushanipata? So baada hapo ndio natambulisha sasa, hapo ndo natambulisha solution yenyewe kwamba hii ndio sababu ya mimi kukuandalia programu hii. Umeona? Kwa hiyo hapa atashuka chini, na kwenye copyright kuna kitu tunaitaga bullet points. Bullet points ndo kama hizi ndugu zangu unavyoziona. Hizi ambazo naziweka. Hizi ndo bullet point. Yaani maana yake anafaidika na nini na hiyo program yako? Yaani nini kitachomsaidia? Atapata matokeo gani? Atafaidika na nini? Ndo bullet point. Ushanipata? Na hizi ndo zinazouza sasa. Umeona? Yaani mtu anajua kwamba okay, hela yangu nikiunganisha na hii ni sawa. And then baada hapo nampa maelekezo ya namna kujiunga na program hii, and then nampa ofa yangu. So nimeweka bei 19,999. Kwa nini sijaweka 10,000? Kwa nini sijaweka 5,000? Kwa nini nimetumia 99? Kwa sababu kwenye marketing wanasema hii ni moja namba ambayo yenye ushawishi mkubwa watu kufanya maamuzi ya kununua haraka. Ndio maana ukiangalia hata kwenye sehemu mitandao maarufu mengi utakuta wanatumia sana hii 99, ni bado hela moja iwe kamili. Ushanipata eh? And then nikaweka hapo kwamba jisajili. Sawa. So it means baada hapo nikaweka masaa. Sawa, nikaweka masaa, lakini pia nikaweka na nini na tarehe. Hapa nampa sababu ya kwa nini ajiunge sasa hivi na sio baadaye. So it means nikamwambia nafasi ni 10, na kweli nilikuwa nachukua tu 10, sitaki watu wengi, lakini nikampa reason na mpa na reason ya kwa nini ajiunge sasa hivi na sio baadaye. Umeona? And then pia nikampa na kitu ambacho kinaitwa bonus. So kama unavyoona ni bonus ya shilingi 50,000. Maana yake hichi ni kitabu, ni ebook, na yale yale ambayo nilikuwa nafundisha juzi kati hapa. So maana hii ni ebook ambayo tayari nishamwandalia, nitampa bure. Kwa hiyo mteja anaona ah, okay. Kwa hiyo nikijumlisha 19 na 50,000 maana yake inatakiwa 69,000. Kwa anapata vitu vya thamani shilingi 69,000 kwa kulipia shilingi ngapi? 19,000. So maana yake inakuwa 50,000. Kwa hiyo maana yake napata zaidi kuliko nilichokitoa. And that's how you win a sales. Ushanipata? Sales, moja ya siri ya kufunga mauzo ni kufanya mteja aone anachokipata ni zaidi kuliko pesa anayotumia. Na hapo ndipo nakuwa ni hatua moja kumshawishi kufanya maamuzi. Sawa. And then chini namalizia na shuhuda zingine au ni watu wengine ambao niliweza kuwasaidia au walitumia product, lakini nimeweka hapa na ziko shuhuda nyingi. Ushanipata? So mtu akibofya tuangalie anapelekwa wapi. And then akibofya it means anapelekwa katika mfumo huu hapa. Sawa. Ambapo hapa anafika sasa anachagua jibu lake and then anatuma, and then mimi napokea mfumo nani oda yake, na baada ya kupokea oda yake kinachofuata ni nini?
It means nampa utaratibu wa malipo na analipia, na baada ya kushalipia naingiza pesa, na hivyo ndivyo ninavyofanya. So mimi nimepata watu wawili wamelipia shilingi 19,900, 19,000 ambazo sasa ni 38,000. Sasa na bado tangazo liko hewani na bado naendelea kupokea wateja wengine na bado napeleka. So it means nikipata watu 10 maana yake tayari na shilingi 190,000. 190,000 ni nyingi, inaniwezesha kufanya mambo mengine. Lakini pia uzuri ni kwamba sawa, hawa wote wanaonunua hii maana yake nawaonyesha hii program, wakipata matokeo it means mtu ana kilo nyingi anataka kuendelea, na ndipo nakuja kuwauzia sasa product. Na product nawauzia siwauzii product za gharama kubwa sana. Maana yake nataka huyu mtu azidi kuniongezea hela. It means nitamuuzia product ambayo itamsaidia kupunguza kilo 5 au 10. Na kisha maliza akipungua, akitaka kupungua tena it means atanilipa tena. Kwa hiyo baadaye ya kumuuzia kwa mfano labda alitakiwa atumie labda 300,000 kupunguza kilo 20, maana yake anaweza kumwambia alipia 150,000 anapunguza kilo 10, akiona tena matokeo mazuri analipia 150,000 anamaliza. It means nakuwa naingiza. Kwa hiyo na uhakika mteja kuniingizia hela mara ngapi? Mara tatu. Badala ya kumuuzia mteja tu mara moja tumemalizana. Mteja anatakiwa kuingiza hela mara tatu. And that's how ambavyo unavyotakiwa kufanya sales. So kama ukiona guys, nimetoa mafunzo juzi kwamba unaweza kugeuza 15,000 kwa 150,000, na ndio formula ndio hii hii. Kitu cha muhimu ni wewe kuwa na taaluma unachotatua. Yaani uwe na taaluma, ukitengenezea kitabu and then fanya tangazo kama hili, and then unaingiza kwenye group, and then unawapa value, unaonyesha kwamba njia gani, and then mwisho wa siku unawapa offer ya kitabu chako waweze kununua. Au kama ni program kama mimi ninavyofanya unaweza kufanya. So unaweza kutumia sales funnel and then akafika ukaingia, au kama ukitaka zaidi kama kufanya mimi pia ni sawa. So unaweza kuamua kutumia njia hii, lakini kama unahitaji usaidizi ni vyema ukawasiliana na mimi, and then naweza kukuingiza katika program nikakuelekeza. Unajua hizi ni hela ndogo ndogo, lakini ni nzuri sana kufanya matangazo, ni nzuri za kulipa makocha kwamba akakufundisha. Kama hivyo wateja wa ile 38,000 wameshakuingizia. Na inawezekana sasa hivi unatazama hii video kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi bado hujaingiza 38,000 na bado huna hakika kama utaingiza 38,000. Umeona? Haimaanishi kwamba huna hakika kuingiza hela, lakini uhakika kuingiza hiyo 38 ambayo unaiweza ukaiona ni ndogo, lakini bado, lakini hii 38 ikiingia kwako ni rahisi, unaweza ukaichukua ukaingiza kwenye matangazo and then ukazidi kutengeneza hela kama hii nyingi, alafu ukaweka matangazo ya maana, baadaye ukauza product zako. Alafu uzuri unaingiza hela ambayo ni ya kwako. Umeona? Haingii kwenye kampuni yenyewe, ni faida kwako, unaweza kufanya matumizi mengine. So tunatumia njia kama hizi kwa ajili ya kutengeneza pesa ambazo zinajikimu kwa ajili ya matangazo, pesa kwa ajili ya matumizi madogo madogo. Alafu sisi tunakuwa tuna focus katika nini? Kwenye point kubwa ya kuuza product zile ambazo zenye hela, ambapo tunajua kwamba labda inaweza kuchukua siku 3 4 5. Kwa hiyo sikae siku 3 4 5 kusubiria hela kubwa, hapa napiga gigs kama hizi, naingiza vijela vidogo vidogo ambavyo vinaweza fanya mimi ni survive huku naifanya biashara yangu vizuri sana. So hii ni njia nyingine ya kutengeneza pesa, ni nzuri sana kwenye biashara yako ya afya. Ushanipata? So unaweza kutumia njia hii, and then wale wanaolipia unaingiza kwenye group ambao special, unajua hawa ndio wateja wangu serious, kwa sababu hao wameweza kutumia 19,000, wanaweza kutumia laki, laki na nusu mpaka 200,000. Ushanipata? So it means umewachuja wateja wako vizuri bila kupoteza muda. Na hata asiponunua product yako umekosa nini? Tayari kasha kuingizia 19,000 na anaweza kuletea mteja mwingine. So guys, hii ni moja ya njia nyingine ambayo unaweza kuitumia. So kama unataka kujifunza zaidi namna gani ya kufanya hivi kama mimi nilivyofanya, unaweza kunicheck. But napenda kukujuza tu, kutengeneza sales funnel ni shilingi 50,000 kwa sasa hivi. Ndani ya masaa 24 baada ya kutazama video hii itakuwa ni 50,000. Ikipita baada hapo itarudi katika gharama yake ambayo kutengeneza ni 100,000. Na ukitaka kutengeneza sales page kama nilotengeneza mimi kuuza program yangu, manake gharama yake ni shilingi 150,000. Lakini ukiagiza sasa hivi ndani ya masaa 24 baada ya kutazama video hii utalipia shilingi ngapi? Utalipia shilingi 100,000. Yes, kutengeneza sales page ndugu yangu inachukua muda, inachukua hata siku 2 hata 3. Lazima nikae nitulie kuandika copyright, kuandika ujumbe, lakini pia lazima tuwe na shuhuda. Sometimes wengine hawana shuhuda, lazima tutumie shuhuda zetu ambazo baadhi ya wanafunzi ambao wako tayari kushare shuhuda zao ambazo wanatupa, lakini pia lazima tuwapoze kwa sababu tunatumia shuhuda zao. Umeona? Bila hivyo inakuwa haileti picha nzuri, umeona? So kama unahitaji sales page kutengeneza kama hivi, gharama yake sasa hivi ni 100,000. Ila ikifika kesho ndani ya masaa 24 kutengeneza ni 150,000. Lakini hakikisha unachagua tatizo ambalo lenye uhitaji na watu wako tayari kutumia pesa. Usichague tu kwa sababu mfumo wa wafanyakazi ukaleta tatizo ambalo kwenye soko halina hela, watu wake hawapo tayari kutumia hela, ismisi kutengenezea mfumo, mwisho wa siku unasema mbona siuzi? Kumbe tatizo ulilochagua na soko unalo target ni vitu viwili tofauti. Kwa sababu sisi kazi yetu tutakutengenezea mfumo tu, lakini wewe kazi yako kuchagua tatizo zuri, lakini pia kuwa na bei nzuri. So unaweza kutengeneza mfumo kwa kutengenezea kuuza kitu cha bei rahisi kama sisi tulivyofanya. Hapo una hakika na watu watakuwa tayari kuna nini. Ushanipata? So kama utahitaji kufanywa hivyo, wasiliana na mimi, nitakupa utaratibu zaidi, au kama unataka kujifunza namna gani ya kutengeneza sales funnel, unaweza kaingia katika program zetu Ukajifunza namna gani ufanye hivi na nikakuongoza na ukapiga vijihela vidogo vidogo kama hivi, vitakusaidia sana. 18,000, 18,000, 19,000 kwa siku ukiingiza inakusaidia sana. So ni hela ndogo, ni hela kubwa, unaweza ukala, umeona. Lakini pia ukipata watu 10, watu 20 ni kiasi gani hicho? Umeona, ni kubwa sana.